Mambo vipi? Mimi ni Mzee Mikito. Hatujapiga story, lakini nataka tuangalie mwaka 2024. Wewe unaipa lebo gani nafasi ya kufanya vizuri zaidi, ama msanii gani anaweza kufanya vizuri zaidi? Unajua Jay Melody ni miongoni mwa wasanii ambaye hakuna mtu aliyekuwa anamtazama, amefanya vizuri. Billnass amefanya vizuri. Sasa mimi binafsi najaribu kutazama kwamba kuna Next Level, kuna Kings Music, kuna Wasafi ambao kwa msimu huu 2023 walifanya vizuri zaidi pamoja na matamasha yao. Hawa hawapingiki, ni kawaida yao, na wanapokosea kidogo inashtua watu wengi kwa sababu wamesha set standard. Kwa mfano Alikiba amesha set standard yake. Yes, hawa watu wamesha set standard. Lebo ambazo kama Konde Gang yenyewe imebakiwa na watu wawili, imebakiwa na Harmonize na Ibra. Wao pia kwa mwaka huu 2023 walifanya vizuri sana. Kwa maana ya kwamba Kiongozi alifanya vizuri kwa ngoma zake nyingi na Single Again ikafanya vizuri 2023. Na kukawa na ubishani kwamba kuna ngoma zingine zina numbers na nini, lakini numbers kwa ujumla ya ngoma zote bado Single Again iko juu. Kiuhalisia hata mimi kwenye utafiti wangu Single Again ni namba ambayo bado ni ngoma ambayo imekaa juu kwenye ngoma tatu ambazo zilifanya vizuri mwaka uliopita, Mahaba, Yatapita na Single Again. Basi Single Again bado ina dominate, imedominate kwa mwaka uliopita, ukiondoa kina Billnass na Pooh ambao walifanya vizuri. Sasa kwa kutazama tu kwamba mwaka 2024 Bad Nation nawapa nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri kwa sababu zifuatazo ambazo ni chache, lakini pia inawezekana wewe ukaona sababu zako na kukaribisha kwenye comment. Moja ya kwanza, jamaa wana njaa sana, wana njaa ya mafanikio, lakini pia wanatoa mawe ambayo yanaonesha ushindani. Na katika watu ambao wanafanya kazi na Marioo, nimeona kwenye performance ya birthday ama ya kufunga mwaka 2023 kina Jaiva, kina Lone Boy, kundi ambalo ni mjumuiko wa watu ambao watafanya vizuri sana. Nafahamu Chino Wanaman alipata matatizo kidogo mwaka huu, lakini pia hawa ni miongoni mwa kundi ama wasanii ambao watafanya vizuri kuliko ambavyo mimi natazama. Kwa nini? Pili ni kwa sababu wao sasa hivi bado wanazalisha mawe mapya na hawajafika sehemu ya katikati kwamba watakuwa wamezoeleka sana. Hapana, bado ni wasanii ambao kwa maana ya kwamba ndio wanatoa kazi mpya mfululizo, lakini ni kazi mpya katika mawazo mapya. Unafahamu kuna baadhi ya wasanii inabidi watumie nguvu nyingi sana kwa sababu walishafanya kila kitu. Wamefanya kila kitu ukisikiliza kwenye kazi zao. Kwa hiyo ili kufanya kazi mpya inabidi kuumiza kichwa sana. Kwa hiyo hawa bado wana mawazo mapya, wanaweza kufanya vizuri zaidi ya hapa walipofika. Lakini pia nawatazama kama watu ambao tayari wameshapata audience ambayo inawaheshimu na kuwakubali. Kwa maana kama ulifuatilia tamasha lao na umeangalia kwenye mitandao ya kijamii, mimi pia Mzee wa Mikito nilikuwepo na nimepost baadhi ya shows ambazo kwa ufupi ufupi waliperform. Yes, niliona command ya wao kwa wasanii ni kubwa, kwamba wasanii wenyewe, mashabiki wenyewe wanawakubali bila kuambia nyosha mikono juu, twende kulia, twende kushoto. Ukisikiliza Marioo alivyoimba zile live, ngoma ikianza kupigwa, mashabiki kama wanasikiliza hivi string hii ni ngoma gani, lakini Marioo akianza kuimba unaona ile audience yote ina respond kuanza kuimba na Marioo. Manake tayari Marioo ana audience yake ambayo wanamwamini na wako tayari kwa lolote. Kwa hiyo Marioo anahitaji kuongezea tu nguvu 2024. Sasa basi, kwa mwaka huu 2024 ni kweli unawezekana ukawa ni mwaka wenye ushindani mkubwa, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao ni wapya ambao mwaka 2023 wamefanya vizuri, lakini wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri 2024 kama watatia nguvu. Lakini kiuhalisia mimi naitazama kundi ambalo ama wasanii ambao wanafanya kazi na Marioo, Bad Nation, kama lebo ambayo inaweza kufanya vizuri zaidi kwa mwaka 2024, isipokuwa tu wana nafasi pia ya kujitanua nje ya Tanzania, japokuwa Kenya ni sehemu yetu ya pili ambayo kwa sasa hivi mziki wetu wa Tanzania na Kenya Ni kama sehemu yetu tukitoa kazi kwa Watanzania tayari tuna fan base. Kwa hiyo ushirikiano wetu na Wakenya ni mzuri, kwa maana kwamba ni mashabiki wazuri ambao wanapenda vitu vizuri. Kama tunavyopenda vitu vyao, nao wanapenda vitu vyetu. Yes, inategemea na wewe una mawazo tofauti. Sijazungumza lebo ambayo unaiona inaweza kufanya vizuri. Niambie kwenye comment, wewe unaonaje? Next Level, King Music, Wasafi wataendelea kutawala kuliko mtu yoyote, ama Bad Nation kama ninavyoona mimi ya MARIOO mwaka 2024 ndio utakuwa mwaka wake? Comment hapo Facebook, Instagram, TikTok. Mimi ni Mzee wa Mikito.